أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. صدق الله العلي العظيم. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuitakasa nafsi. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuilea nafsi. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kuibadilisha nafsi. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni neema ilahia, ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa, na malengo makubwa ya neema hiyo ni kuzitakasa nafsi zetu. Ni kwa ajili ndani ya siku 30, ndani ya siku 29 alizotupa Mwenyezi Mungu, tuhakikishe ya kwamba nafsi zetu tumezisafisha, nafsi zetu tumezitakasha, nafsi zetu tumezifanya kuwa tahara. Inna nafsa la ammaratun bisu, kwa sababu nafsi siku zote mara nyingi ilivyo nafsi huwa inamvuta mtu kwenye mambo mabaya. La ammaratun bisu, nafsi siku zote inakuelekeza kwenye mambo mabaya, kwenye starehe chafu chafu, kwenye mambo ya kupituka mpaka, kwenye mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Shetani ameyapa sura ya kwamba ni mambo mazuri na mambo ya kupendeza. Inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameirehemu. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kutakasha roho zetu, ni mwezi wa kuzikosha roho zetu na nafsi zetu. Katika uone umuhimu wa kuilea nafsi na kuitakasha nafsi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuma gurupu la masahaba wake, kikundi cha masahaba kinakwenda kwenye kupambana vita vitakatifu vya upanga. Vita vitakatifu vya upanga. Unaona namna anavyouawa mwenzako, na wewe ima uue au utauawa wewe. Mapambano haya ya kiupanga, masahaba waliporudi, Mtume aliwaambia, karibuni watu ambao mmirudi kutoka kwenye mapambano madogo. Marhaban biqaumin qadaw aljihad alasghar, karibuni watu ambao Mapambano mliyokwenda kupambana ya kuuana ana kwa ana, haya ni mapambano madogo. Wa baqiya alaihimul jihadul akbar, mmebakiwa ni mapambano makubwa. Masahaba wakashangaa, wanamuuliza Mtume, wamal jihadul akbaru ya Rasulallah, hayo mapambano makubwa yaliyobakia, kama haya ya kuuana ni madogo, haya makubwa ni yapi? Mtume akawaambia jihadu nafsi, ni mapambano ya nafsi. Kwa hiyo vita vikubwa alivyo navyo mwanadamu hakuna kama vile vita vya nafsi, vita vya kupambana na nafsi yako, vita vya kupambana na wewe, wewe unayeitwa fulani, ya ayatuha nafsul mutmainna, wewe. Hivi ndio vita vikubwa. Mara nyingi huyu wewe anavutwa kwenye mambo ya ovyo ovyo, anavutwa kwenye maasia. Mapambano makubwa yapo kwenye kushinda. Siku zote mapambano mazito kati ya junudul aqli wal jahli, mapambano kati ya vita vya akili iliyokuwa salama na majeshi ya shetani ambayo ni ujinga. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anaapa na hii nafsi, anaapa na nafsi na vile alivyoitengeneza nafsi kuwa kisawasawa, alafu akaifahamisha hii nafsi mazuri na mabaya. Sasa aliyefaulu ni yupi? Aliyefaulu ni yule ambaye atajitahidi kupambana na nafsi na aishinde. Nafsi inamwambia sema urongo, yeye anasema hapana, siwezi kusema urongo. Nafsi inamwambia fanya khiana, yeye anasema hapana, siwezi kufanya khiana. Nafsi inamwambia toka ukacheze kamari, yeye anasema hapana kucheza kamari hapa. Nafsi inamwambia hapana, umechoka, umesimama masaa 10 ukimwabudu Mungu qiyamu Ramadhan, umesimama kufanya sunna na kusoma dua, haina haja ya kuamka kwa ajili ya asubuhi. Unaiambia nafsi hapana, mimi nitaamka asubuhi. Kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yoyote ambaye atashindwa kuikontroli nafsi na kuilea nafsi, huyo amehasirika. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Na moja, ndugu zangu, katika mambo ya kuitakasa nafsi, ya kuilea nafsi ni dini. Dini ni kigezo kikubwa mno cha kuilea nafsi ya mwanadamu. Inapokosekana dini kwa mtu, basi mtu huyo hawezi kuilea nafsi yake. Inapokosekana dini, inakuwa ni vigumu kwa mtu huyo kuitakasa nafsi yake. Na dini ni nini? Dini ni kila ambalo analiitakidi mwanadamu katika mambo na katika manhaji system, ambayo mambo hayo yatampelekea mwanadamu hapa duniani akae vizuri na kesho akhera akae vizuri. Itikadi, ibada, muamalati, mambo ya kijamii, mambo ya kisiasa, mambo hayo yote ambayo ndiyo sababu ya mtu kukaa vizuri hapa duniani na kesho akhera, ndiyo dini. Ma ya'taqiduhu al-insan min umurin wa manhajin ya'tabiruhu tariqan lisaadatihi fi dunya wal akhirah, wa tashmulu al-qawanin wa dasatirin ilahiyya min al-i'tiqadat wal ibadat wal muamalat wal akhlaqiyat wal ijtimaiyat wasiyasiyat. Kwa hiyo mambo yote ambayo kwa ujumla ndiyo yataleta kheri ya dunia, yataleta usalama wa dunia, yataleta watu kukaa vizuri, hayo ndiyo dini. Na siku zote ilipokosekana dini kulitokea matatizo. Maendeleo yoyote, sayansi yoyote, teknolojia yoyote, kama ndani yake haina dini, kama ndani yake haina Mungu, sayansi hiyo, teknolojia hiyo, maendeleo hayo ni hatari kwa ustawi wa jamii na kwa ustawi wa mwanadamu. Uone umuhimu wa dini. Dini ni kigezo kikubwa cha kuikontroli nafsi na kuilea nafsi. Yaliyotokea Hiroshima na Nagasaki ya kupigwa watu mabomu ya sumu, mamilioni ya watu wakafa, na athari zake zikapatikana mpaka leo, ni kwa sababu teknolojia ilitumika pasi na kutumia dini na kutumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabomu yaliyopigwa kwa Wakurdi Halabche wakati ule wa Saddam Hussein, wakauawa Makurdi wengi kipindi kile kwa mabomu ya sumu, ni teknolojia, ni sayansi, ni maendeleo. Lakini kwa sababu ya kukosekana dini, mabomu ya sumu yale yakenda yakatumiwa kwa watoto, yakatumiwa kwa watoto, yakatumiwa kwa wazee, yakatumiwa kwa vikongwe, yakailikisha watu wasiokuwa na hatia yoyote. Kwa hivyo dini ni kigezo kikubwa cha kuweza kuikontroli nafsi. Ikikosekana dini, nafsi na mwanadamu anaweza kufanya lolote. Vita vinavyoendelea leo duniani, Mashariki ya Kati na sehemu zote duniani mnazosikia, vita hivi ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kigezo cha dini kimekosekana. Dini ambayo malengo yake ni nini? Malengo yake ni saada, saada fi dunya wal akhirah, ni kwa ajili ya kuleta wema duniani na akhira. Malengo ya dini ni kuleta maelewano. Malengo ya dini ni kuleta mshikamano. Malengo ya dini ni kuleta wahda, ni kuleta umoja. Malengo ya dini ni kuleta insijam. Kwa hivyo hata siku moja ukisikia kwamba inatumika dini, lakini dini hiyo inatumika sio kwenye malezi ya kiroho, hapo si dini inatumika, bali ni mwenendo wa shetani ndiyo unaotumika. Sasa kuna vitu tunavyoita hivyo ni vigezo vya dini. Yaani hayo ni mambo ambayo ukiyaona mambo hayo ujue mtu wake ana dini. Kuna mambo tunayoita ni vigezo au ni viashiria vya dini. Viko vingi mno viashiria vya dini, lakini kwa haraka haraka nitataja vitano. Kiashiria cha kwanza cha dini ni adaul amanat walwafau biluhud, la ilaha illa Allah. Kiashiria cha kwanza cha dini hiki ni adaul amanat, ni kutekeleza amana. Unapokabidhiwa amana, unapoaminiwa ukapewa amana na kukabidhi amana hii kwa malengo kadhaa, amana hiyo ukaweza kuitekeleza kama ulivyoelekezwa, hiyo ni dalili ya dini. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe unayo dini. Unapoaminiwa kwa shilingi 20,000, kwa shilingi 100,000, kwa nia iwafikie mayatima, na kweli ukafanya bidii ikafika wafikia mayatima, ni dalili ya kwamba wewe unayo dini. Ni dalili ya kwamba wewe unayo dini. Sasa ukishakuwa na dini hivi sasa, ndipo hapa tunaposema tazkiyatun nafs, Kuikontroli nafsi na kuitakasha nafsi panapoweza kuwepo. Adaul amanat, kutekeleza amana. Umeaminiwa kwa pesa ziwafikie wajane, zikawafikia wajane. Hii ni dalili ya uwepo wa dini, ni dalili ya kwamba wewe una dini. Umekabidhiwa nyumba za wakfu kwa ajili ya wajane, nyumba zile za wakfu zikawafikia kweli wajane. Umeaminiwa na mtu aliondoka duniani akakufanya wewe ni wasii katika kusimamia mirathi, ukaisimamia mirathi kama alivyotaka mwenyewe, kama inavyotaka sheria. Hii ni dalili ya kwamba unayo dini. Adaul amanat ni kitu muhimu na ndiyo dini. Na angalia virozo na maajabu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika sifa zake alizosifika nazo, moja sifa kubwa ni uaminifu. As-sadiqu al-amin, mkweli muaminifu. Makafiri wa Maka, mushirikina wa Maka, pamoja na kutokuamini kwao Mungu mmoja, lakini wote walikuwa wanamkubali Mtume Muhammad na wanasema huyu bwana ni mwaminifu na wala hatujawahi kuona uongo hata siku moja kwake. Sifa ya dini hii, hatujawahi kuhisi hata siku moja huyu bwana amekwenda kinyume na uaminifu. Ukiweka shilingi 5 kwa Mtume ukaziweka kwenye kitambara cheusi, baada ya miaka 5 ukienda atakukabidhi shilingi 5 zako zilizokuwa zimefungwa kwenye kitambara cheusi vile vile. Kwa hiyo Waarabu hawakumwamini Mtume na wakampinga, si kwa sababu ya amana, kwa sababu ya dini yake, la, kwa sababu tu hawakukubaliana na kwamba Mungu ni mmoja, wana waungu wao. Kwa hivyo ukimuona mtu ana tabia ya kutekeleza amana, ni muaminifu katika jamii, ujue hii ni sababu moja ya kwamba anayo dini. Jambo jingine la pili ni ataslimu lillah azza wa jal, arridha walqada walqadar. Ataslimu lillah, kusalimisha mambo yako yote kwa Mungu, mambo yako yote kumwachia Mungu. La haula wala quwwata illa billah. Yeye Mungu ndiye anayefanya kila jambo. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Lazima mtu afikie marhala ya kwamba mimi yanayonikumba, yanayonipata, kama ni mabaya ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa, na kama ni mazuri basi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sifa ya dini. Ukimpata mtu anapokumbwa na tatizo anamuelekea Mungu. Mungu, umenipa hili, ni mtihani mzito umenipa, Mungu naomba unipunguzie. Hii ni dalili ya kwamba mtu huyu anayo dini. Ukimpata mtu akikumbwa ni mitihani, haraka anamkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utambue ya kwamba hii ni dalili mtu huyu anayo dini. Na ndiyo maana kitendo cha kuamini Mungu na kuamini qada, maamuzi ya Mungu na kadari ya Mungu, ya kwamba yoyote yanayotupata ni ya Mungu, yamepunguza na yamesambaratisha kuwepo kliniki za maradhi ya nafsi katika jamii ya Kiislamu. Leo nenda Ulaya, kumejaa kliniki za maradhi ya nafsi. Watu wana maradhi ya nafsi, hali ya maisha ni mbaya. Ili upate chakula, ili uweze kulipa kodi ya nyumba, uweze kulipa umeme, uweze kulipa maji, uweze kupata pesa ya kusafiria, uweze kupata pesa ya akiba, lazima ufanye kazi zaidi ya masaa 19. Hali ya maisha ni ngumu, hakuna muda.
Muda wa kula pia hakuna, tunakula juu juu. Maisha ni mazito, ni magumu katika jamii hiyo, kwa sababu Mungu hayupo ndani. Matatizo ya nafsi na maradhi ya nafsi yameenea, imebidi ziwepo clinic za kuwatibu watu hao. Lakini kwa sababu Waislamu wanaamini na kwamba lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, leo sikupata chochote, kesho nimepata. Hii ni kazi ya Mungu. Leo profit yangu imekuwa kubwa, juzi ilikuwa ndogo. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Atawakkulu ala Allah, wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Ukimwachia jambo lako Mungu, basi Mungu analisimamia jambo lako, kwa sababu yeye ni super power, kwa sababu uwezo aliokuwa nao ni mkubwa. Jambo la tatu ni alyaqinu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, yaqini hasa ya kwamba Mungu yupo, kwamba kuna thawabu, kuna adhabu. Alihsanu an ta'budu Allaha kaannaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ifikie mahala ni kama vile mwenyewe Ali salamullahi alayhi wa karrama Allahu wajha, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anavyosifu wacha Mungu, yaqini waliofikia, uhakika wa mambo. Fahum waljannatu kaman qad raaha, wao na pepo wamefikia wacha Mungu yaqini ya hali ya juu, wao pepo wanaiona kwa macho mawili. La ilaha illa Allah. Mawalii wa Mungu wakitembea wanaiona pepo kwa macho yao mawili. Kwa nini? Kwa sababu ya yaqini waliofikia. Wahum wannaru kaman qad raaha, wao wakitembea moto wanauona. Wanapotaka kufanya maasiya, anapotaka kuzungumza urongo, anauona moto ule pale. Sasa uongo atazungumza vipi? Hawezi kuzungumza urongo. Kwa hivyo yaqini, ukimuona mtu ana yaqini, hawezi kula mali ya haram, hawezi kula rushwa, hawezi kufanya khiana, hata umfanyeje, umchukulie kisu kula harama, hawezi. Yaqini hii ni dalili ya kwamba ana dini. Kwa hiyo moja ya vitu vya kuilea nafsi ni kuwa na dini. Ukiwa na dini una yaqini. Huwezi kuchukua mali ya yatima ukaila, huwezi kuchukua rushwa, huwezi kula riba, kwa sababu una yaqini ya kwamba kesho Mungu atakwenda kukuadhibu. Kwa hivyo yaqini. Jambo la tano, la nne ni adaul faraid. La ilaha illa Allah. Hebu tukae tujiulize. Hebu tukae tujiulize, kuna mtu mcha Mungu kama vile Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sidhani kama kunaweza kupatikana duniani mcha Mungu kama vile Muhammad bin Abdullah. Hakuna. Daraja alilofikia la ucha Mungu ni daraja sio la kawaida. Ni daraja alilofikia Mtume, ni rajulun kamilun, ni insanun kamil, ni mtu aliyekamilika, hakuna kama yeye. Ashrafu khalqillah, kiumbe mtukufu kama yeye hakuna, hakuna. Lakini angalia virozo na maajabu mtu huyu alikuwa anaposikia hayya ala salah, njooni kwenye swala, hayya ala alfalah, njooni kwenye njia ya uongofu, hayya ala khairil amal, njooni kwenye ibada ambayo hakuna mfano wake, hayya ala salah, Allahu akbar, Allahu akbar. Alikuwa hana story na mtu. La ilaha illallah. Naomba salawatu. Ilikuwa ukitaka umtoe mtume kwenye gurupu, we piga adhana. Mtume ikashapigwa adhana, hana story na mtu, hata kama anazungumza na nani.
Hana habari tena. Allahu akbar, anafadhaika, bali anakaa anasubiria swala. Swala itaingia muda gani? Qurratu aini as-sala. Yani ikifika swala ndiyo raha yake, anasikia raha, salama na amani. Hii ni dalili ya dini. Ukimwona somebody akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, kama yuko ofisini anaacha kalamu, anaacha karatasi, kama ana wageni, twendeni jamani tukaswali. Hiyo ni dalili ya dini. Makosa makubwa, unasikia adhana unasema la, muda bado upo, adhuhuri mpaka saa 9. Aliyekuambia utafika saa 9 ni nani? Sasa huyo Muhammad bin Abdullahi wako ilikuwa akisikia hasubiri saa 9, hapo hapo anaondoka, hapo hapo anaondoka, hakai. Kwa hivyo as-sala, adaul faraid, ni moja ya ishara ya dini, ni moja ya ishara ya uchamungu, ya taqwa. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaulizwa, ma huwa afdalul a'mal, ibada bora zaidi ni ipi? Mmoja anasema ni as-salatu fi awwalil waqt, ni kuswali mwanzo wa wakati. Muda umefika unakwenda kuswali. Kwa hivyo ukimuona mtu haya mambo ya ibada ana bidii nayo, hataki mchezo nayo, ni dalili ya kwamba ana dini. Na hii dini ni moja ya vigezo vya kuitakasha nafsi na kuilea nafsi. Mwisho, jambo la tano na la mwisho ni husnul khuluq wal kafu anil haram, tabia nzuri na kuhakikisha kukimbia haram. La ilaha illa Allah. Lau mwanadamu anaacha haramu, angeona hakika ya mambo mbele ya uso wake. Kipi kinatuzuilia hatuoni hakika ya mambo, hatuoni hakika ya vitu? Kwa sababu ya madhambi, ima tunayoyatenda wa ima tunayoishi katika mazingira yake. Madhambi haya yanatuzuilia na kuona hakika ya mambo. Mwaka mmoja mjukuu wa Mtume Al-Imamu Sadiq Sayyiduna Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi yuko katika ibada ya hija. Bwana mmoja akamwambia, mwaka huu mahujaji ni wengi kweli kweli, angalia talbia hizo, labbaik allahumma labbaik, sauti zinatisha. Ma aktharu lhajij, ambia bwana, mahujaji mwaka huu wamekuwa wengi kweli kweli, angalia wamejaa. Imam Jaafar akamwambia, wama akthara dhajij, mwaka huu fujo ni nyingi kweli kweli. Hii bwana we, mahujaji hawa milioni 4 wametoka kila mahala, talbia kila mahala zinapigwa, labbaik allahumma labbaik, unasema la, angalia fujo mwaka huu ni nyingi kweli kweli. Akaambia, unataka uone ni fujo? Akaambia yeye, akaambia njoo. Akampangusa uso kidogo. Alipompangusa uso akaona hao wanaopiga talbia baadhi yao ni mambwa, hao wanaopiga talbia baadhi yao ni manguruwe, baadhi yao ni watu machui, baadhi yao vichwa vya wanadamu, miguu ya wanyama. Akaambia, je, unataka ubakie uone hakika hiyo? Akaambia la, sitaki hali hii. Akapangusa mkono akawa anarudi katika hali ya kawaida. Kwa hivyo madhambi ni moja ya vitu vinavyotuzuia tusione hakika ya mambo na hakika ya vitu. Ndugu zangu, dini itakapokuwepo, dini tutakapokuwa nayo, ikhtilafati unazoziona zote zitambaratika. Mivutano iliyokuwepo kati ya jamii ya Kiislamu ni kwa sababu ima hatuna dini au tunadai tuna dini wa ila hatuna dini. Wakati mwingine tunadai ya kwamba sisi ni Waislamu, lakini fil haqiqa wal waqi hal nahnu muslimun? Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin? Angalia hii aya, maajabu sana. Hivi ni sawa sawa wale wenye makosa, watu wabaya, Wale wanaochinja watu ni sawa sawa na Waislamu? Afanaj'alul muslimina kalmujrimin? Wale wanaochinja Waislamu wenzao kule Syria, wale wanaovaa mabomu wakaingia misikitini kule Iraki, wale wanaowaua Waislamu wenzao kule Pakistani, kule India, wale wanaowaua wenzao kule Bahrain, wale wanaonyanyua ndege zao wakenda wakawaua watu wasiokuwa na makosa kule Yemen, wale walioweka vikwazo kwa nchi ya Yemen, leo wa Yemen wanakufa kwa njaa, wale walioweka vikwazo katika mji wa Gaza, hakuingii maji, hakuingii chakula. Afanajalu lmuslimina kalmujrimin? Hao wanataka kuniambia kwamba ni Waislamu? Kwa hiyo wakati mwingine tunadai Uislamu, walislamu baidun anna, na Uislamu hauko na sisi. Tunadai kwamba ni waumin, lakini imani iko mbali na sisi. Huwa ninakaa ninajiuliza, Mashia, na haya nayasema mara kwa nayasema tena leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa nakaa najiuliza, why Waislamu inashindikana wao kukaa meza moja na kujadili mambo yao? Why? Shiatan wa sunnatan, mashia na masuna, mashia na masuni wanatofautiana kitu gani? Kuswali kuachia mikono. Kuachia mikono ni problem ambayo inafanya Waislamu wasikae meza moja. Kuachia mikono, kufuga ndevu, ndevu ni sababu ya Waislamu kugombana. Ndevu, kufungua, huyu afungue leo kesho. Ehe, ukifungua leo nini? We ukifungua kesho nini? Maulidi. Ehe, we una maulidi, mwenzako ana ijtimai, ndivyo sivyo? We una maulidi, mwenzako ana mkutano, ana mkusanyiko. Haya ni mambo yanafanya Waislamu wasikae meza moja. Ehe, mashia. What is Shia? Shia nini? Wanaswali alasiri saa 7. Ehe, wakiswali alasiri saa 7, kwani lazima waswali saa 10? Na hao watu hao wote hao wanaogombana ndevu maulidi, talakini, kuswali alasiri saa 7 au saa 10, hao wote wanamwamini Mungu mmoja, hao wote wanaamini Qur'ani moja, hao wote wanaamini mtume mmoja, hao wote wanaamini kibla kimoja, hao wote wanatoa zaka, hao wote wanafunga Ramadhani. Angalia virozo maajabu yani. Turudi tuiangalie dini yetu. Tuna dini kweli? Wanatoa zaka wote, wote wanahiji pamoja. Ehe, problem iko wapi? Tuirudi tuangalie kwa makini dini yetu. Hawapendi masahaba, hawapendi masahaba, hawapendi masahaba. Haya, tufaradhisha hawapendi masahaba. Ehe, ndio sasa hatuwezi kukaa nao kwa sababu hawapendi masahaba. Si tukae nao tuwaelekeze wapende masahaba. Wanatukana masahaba, tukae nao tuwaelekeze, msiwatukane masahaba. Tukae nao, si wenzetu hawa. Wanaamini Qurani, wanaswali sala tano, wanahiji, wanafunga, tunafunga nao, lakini hawapendi tuwaite, hebu njooni nyinyi mashia, njooni tukaeni. Mbona nyinyi mnatukana maswahaba? Tutawaambieni basi, tuelekezeni, amsitukane. Haya, hatutukani kuanzia leo. Kwa hiyo mimi ninaamini tuna matatizo katika dini. Dini tukiwa nayo vizuri tutakuwa wamoja. Wa'tasimu bihablillahi jamia, kweli tutakuwa kitu kimoja, tutafocus kitu kimoja. Tukiwa na dini kweli hatutogombana wenyewe kwa wenyewe. Tukiwa na dini tutakuwa Watanzania tunaopendana, hatubaguani kwa dini zetu, kwa rangi zetu, kwa madhehebu zetu, kwa itikadi zetu. Tutakaa vizuri Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo hata malumbano na mivutano unayoiona kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kwa sababu hatuna dini.
Wa ila mwenye dini kwa nini agombane? Si Muhammad bin Abdullah aliyewaambia makafiri wanaoabudu Lata, Uzza, Manata, Nasra, ambao sio ahlul kitab, aliwaambiaje? Lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu, na wakaishi vizuri tu. Haya sasa, kwa hiyo tukiwa na dini tunaweza kuishi vizuri na watu wanaoabudu mlima Kilimanjaro, tunaweza kuishi nao vizuri tu kwa sababu tuna dini. Tukiwa na dini tutaishi vizuri na watu wanaoabudu kifudu. Tutaishi nao vizuri tu. Wao wanaabudu kifudu, tutaishi nao kwa sababu tuna dini. Tukiwa na dini tutaweza kuishi na watu wana matambiko yao. Yanatudhuru nini? Lakum dinukum waliya din. Kwa hivyo dini ni kigezo kikubwa na muhimu cha kuilea nafsi na kuitakasha nafsi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Qulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha. Wa salli ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillah al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.